Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex. Naitwa Jobson Edward. Nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kupress trade kwenye MetaTrader 5. Lakini mimi natumia desktop version, kwa hiyo utaratibu ni ule ule, hata kama unatumia mobile version utaratibu ni ule ule. Kwa hiyo utakachokifanya, utahakikisha umeshajiunga tayari na broker na tayari umesha verify account yako na tayari umesha deposit kiasi cha pesa kwenye account yako ili uweze kutrade. Sasa ukishakuwa tayari umekuja kwenye MetaTrader 5 na umefanikiwa kuconnect account yako, kama hujui jinsi ya kuconnect account yako, make sure unapitia video nyingine hii hapa pembeni ambayo nimezungumzia namna jinsi ya kuconnect account ya broker kwenye MetaTrader 5 au MetaTrader 4. Kwa hiyo ukishakuwa tayari umeconnect account yako, hatua inayofuata sasa ni kupress trade, ni kwenda kutrade. Ili utrade utakuja kama hivi kwenye MetaTrader 5 na utakachokifanya utakuja huku juu kabisa kuna sehemu imeandikwa faili. Ukishabonyeza faili, option ya kwanza ambayo ni new chart ndio hiyo hiyo utatembea nayo, na unaweza ukaona inakuletea option ya chart ambazo ni by default zipo hapa. Kuna chart ya Euro USD, GBP USD, USD CHF, USD JPY, USD CNH na USD RUB. Hii ni by default, lakini unaweza ukaongeza wewe mwenyewe pair nyingine ambazo zinakuwa zipo zinapatikana ukaziongeza. Lakini kwa ku place trade utakachokifanya, ngoja nitoe hizi grid. Utakachokifanya hapa tayari, kwa mfano nimechagua hii pair ya Euro USD. Let's say nataka kui sell Euro USD. Nataka ku sell Euro USD. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo, nita connect sasa nitaweka, inategemea kwa sababu kuna njia mbili za kuingia sokoni. Kuna order ambayo tunasema kwamba ni order by market, unaingia kwa bei ya sokoni, bei iliyopo sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi bei inasoma hapo Euro USD na trade kwenye 1.06728. Kwa hiyo hiyo ndio bei iliyopo sokoni sasa hivi, lakini inabadilika kila baada ya sekunde, inabadilika kulingana na nguvu ya watu wanaonunua na kuuza. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo mimi kama nataka niingie kwa bei ya sokoni, kuna hichi panel hapa juu kwenye Euro USD hapa pembeni kuna hizi panel mbili. Hii ya pili sasa, hii ukiclick utaona inatokea option hapo, kuna buy lakini pia kuna sell upande wa pili, buy na sell. Kwa hiyo hapo ndo unaweza ukaingia kwa order by market, kwa bei iliyopo sokoni. Kwa mfano kama sasa hivi bei iliyopo sasa hiyo mimi nataka ni sell, maana yake nikisell boom, tayari ninakuwa nimeingia kwa bei iliyopo sokoni na order yangu naikuta huku chini. Unaweza kuona Euro USD ticket hiyo hapo, time, type, volume nimetumia volume ya hii ndo lot size 0.01, price nimeingia kwa bei ya 1.08666, stop loss bado sijaweka, take profit bado sijaweka, na price iliyopo sasa hivi ndio hiyo. Na unaweza kuona profit ni 0.00, bado sijapata profit yoyote. Kwa hiyo details za mkataba wako au order yako unaziona huku chini, zinatokea huku chini baada ya kuwa umeshaingia kwenye position. Unaweza kuona tayari inaanza kusoma sasa, price inaenda tofauti na mimi, na tayari nipo kwenye loss ya negative 0.01. Kwa hiyo hivyo ndivyo ukitaka kuongeza tena order nyingine una sell tena na order nyingine inaongezeka. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyo press trade. Ni simple kama namna hiyo, lakini make sure umeverify account yako na ume deposit kiasi cha pesa ili uweze kutrade. Inategemea na broker wako anaruhusu kianzio cha chini ni shilingi ngapi, lakini so far brokers wengi wana offer kianzio cha chini ni $10. Unaingia kwenye trade na unaenda una press trade. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa namna jinsi ya kutrade kwa kutumia market order au order by market. Sasa kuna namna nyingine ambayo tunasema kwamba unaweza ukaingia kwenye trade kwa kutumia pending order, kwa maana kwamba hautaki kuingia kwa bei iliyopo sasa hivi sokoni. Nataka niingie bei itakaposhuka hadi kiasi fulani au bei itakapopanda hadi ikafika kiasi fulani. Kwa hiyo kwa aina ya hiyo order ndo tunaita pending order, na hiyo huwa tuna limit order pamoja na stop order. Kwa hiyo utakachokifanya ili uweze kuweka order ya namna hiyo, manake moja kwa moja wewe uta right click sehemu yoyote ile kwenye hii chart yako. Ukisha right click hapa kuna chini utaona kuna option inatokea trading. Kwa hiyo hapo kwenye trading utakuja chini kabisa new order, unaweza kuona au unaweza ukabonyeza F9 ukaipata hii new order hapo. Haya, hapo ni kwenye new order, manake ndo hapa unapoweza unaweza kuona kwamba symbol ni Euro USD, lakini option ya pili type ni order aina gani. Kama hii ni instant execution, instant execution ndo order by market, inaingia kwa bei iliyopo sokoni. Ndio maana unaona imeniwekea tayari buy sell, ndo bei na bei hapa inaonekana iliyopo sokoni sasa hivi na inabadilika hapa hapa. Kwa hiyo naweza nika sell au nika buy kwa bei hii hapa sasa hivi ambayo ndo order by market. Lakini ukiclick hapo utaweza kuona chini yake instant execution, chini yake kuna pending orders. Pending orders ndo nilizokuwa nazimaanisha hapa kwamba ukiclick unaweza kuona zina leta option nyingi zaidi, kwa maana kwamba una command au una command broker kwamba ninunulie au niuzie bei itakapofika kiasi fulani. Hii ndio tunaita pending order. Kwa hiyo unaweza ukaset kwa mfano kama hapa bei sasa hivi ni 1.086669. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ngoja nataka ni set by limit, ta buy limit katika price itakaposhuka na kufika hapa ndo nitakapo buy. Price ikifika hapo, kwa hiyo nikipress order tayari hiyo ni Nimeiweka ni order lakini bado haijawa position. Ili iwe position ni mpaka ije ichukuliwe. Sasa bei itakaposhuka hadi kufika hapo ndo nitaingizwa sokoni, nitakuwa nimeingia sokoni, nitakuwa nimebuy kwa sababu hii ni order ambayo nimebuy. Kwa hiyo unaweza kuona huku chini tunaikuta kwenye hii hapa chini kabisa buy limit. Kwa hiyo unaweza kuona placed huku kwenye profit, bado haionyeshi profit kwa sababu bado haijaingia sokoni. Unaweza kuona huku pembeni kabisa imeandikwa placed, kwa maana mpaka itakapochukuliwa sasa ndo nitakuwa nimeingia sokoni na tayari soko litaanza, nitaanza kutembea nalo soko kama ambavyo hizi order nyingine zinatembea tayari na soko. Soko kama linaenda upande wangu napata profit, soko kama linaenda upande ambao sio wangu napata loss. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyo place instant execution au order by market na pending order kwa maana ya stop limit pamoja na buy limit. Asante sana kwa kufuatilia video yangu. Make sure una comment, una like. Kama kuna kitu chochote hujakielewa niandikie chini hapo na nitakuwa na furaha sana kukujibu. God bless your hustles.